Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha unabonyeza subscribe chini ya video hii ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023. Baraza la Mitihani la Zanzibar limetangaza matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne. Sasa niweze kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya kiganjani. Nifuatishe video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwenye browser ya simu yako, kama unatumia Google ama mwingine anatumia Google Chrome, ukishafungua hicho kivinjali, basi tunaingia moja kwa moja kwenye Baraza la Mitihani la Zanzibar. Unachotakiwa kufanya kwenye sehemu ya kusearch hapa, utaandika kama ifuatavyo. Fuatisha video hii, lakini pia fuatisha jinsi ninavyokuelekeza. Kwenye sehemu ya searching utakuja kuandika BMZ, BMZ ikiwa inamaanisha Baraza la Mitihani Zanzibar, utaandika bmz.go.tz. Fanya hivyo kama unavyoona hapo juu bmz.go.tz, then utasearch. Ukishafanya hivyo moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Zanzibar, na ukurasa ukishafunguka kama unavyoona hapo, matokeo yako sehemu gani? Matokeo nahisi unayaona hapo, unaweza ukayaona nikizoom vizuri kwenye upande wa news, sehemu ya news au kwenye events utakuta hapo updates tarehe 21 Januari utakuta pale matokeo ya kidato cha pili mwaka 2022, lakini chini yake pia utakuta matokeo ya darasa la nne, matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo utabonyeza sehemu unaangalia matokeo ya mtihani gani, utabonyeza hapo kidato cha pili, uta click. Ukishabonyeza hapo, hizi ni shule ambazo zitafunguka like this. Sasa napateje kuona shule yangu? Pale juu kabisa mwanzoni kuna alphabet A mpaka Z. Okay, unachotakiwa kufanya utabonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule, na moja kwa moja shule zote ambazo zinaanza na hiyo herufi zita open, zitafunguka. Utatafuta shule yako kwa namna ambayo ni rahisi zaidi, na moja kwa moja utaiselect au utabonyeza kwenye hiyo shule na shule au matokeo ya kwenye hiyo shule yatafunguka like this. So utaweza kuangalia matokeo hayo kwa namna ambayo ni rahisi. Fanya hivyo kuangalia matokeo ya kidato cha pili, kuangalia matokeo ya kidato cha nne, sorry, matokeo ya darasa la saba, lakini pia na matokeo ya darasa la